Sogeni tu watumishi wa Mungu, hata mkipanga mistari miwili sio mbaya. Tujipange tu watumishi wa Mungu. Msikilizeni. Mungu aliniagiza akaniambia watumishi wake wamedhalilika muda mrefu. Kuna watumishi wanaotembea katika kweli ya Mungu. Na kama kuna makosa yalitokea moja mbili, ndio maana ujumbe wa juzi ulikuwa unatuonya. Mungu akaniambia nawaonya, lakini nikiwa kama nimewakumbatia. Mungu alitukumbusha, sio kutuaibisha. Maana hana njia nyingine. Ndio maana akatuweka kwenye uwanja huu. Sasa watu hawatakuangalia kama jana na juzi. Nitangaze kwenu hakuna mauti tena. Ile kuzikazika kila wakati, mshirika anazika hapa anazika hapa, hiyo roho imeondoka katika jina la Yesu. Maana akaniambia Mungu ananiambia wametengeneza maadui walikuwa wametengeneza roho ya mauti. Alafu anakufa mshirika wa hapa, lazima tuende kukusanyika. Anakufa, kumbe ni kitu kimetengenezewa. Bwana ananiambia watu watakuwa wanakufa kwa saa yake Mungu. Na kanisa mara nyingi na watumishi watakuwa wanaelewa kwamba mtu huyu mwenzetu huyu anakwenda kutwaliwa. Bwana asifiwe. Sio kitu cha kushtukiza ambapo mchungaji akisikia mpaka tumbo inawaka moto, inakuwaje? Na Bwana akaniambia kwa nini walikuwa wanaweka hiyo target? Akaniambia ni kwa sababu amewatafuta, kwa sababu mmepewa kitu cha thamani na Mungu. Kupewa wito kulea roho ya mtu ni lazima Mungu amekuwekea. Bwana akaniambia hivi, sasa wameshindwa watawakamataje? Wakawa wanaleta mauti kwa washirika ama kwa watu wa Mungu. Hata kama sio mshirika wako, hata kama ni mpagani, akifa mchungaji si anaitwa? Anaitwa tu. Sasa wataenda wapi? Kwa hiyo Mungu akaniambia mbinu walioitumia maadui wengi, waliwaua watumishi wa Mungu wengine kiroho, wengi waliwaua kimwili. Lakini sehemu kubwa kiroho watu waliuliwa. Wanauliwa nini? Wanauliwa kile Mungu alichowaitia. Kwa njia gani? Bwana akaniambia hivi, wale ambao hawakuwa juzi. Sasa leo nafafanua kwa upana. Akaniambia hivi, wanapokwenda kwenye misiba unakuta maagenti wamepanga plani. Alafu inapofika wanapomaliza kuzika, wanaambia watumishi wakae upande huu waletewe chakula kwenye msiba. Sikiliza. Kama Mungu hajamchukua yule mtu, ni shetani walimchukua, maana yake wao ndio watawala. Sikiliza. Yesu alipouawa alikuwa anauawa na shetani na sio na Mungu. Ndio maana alipouawa utukufu wa shetani ulijifunua, giza likakaa ndani ya nchi. Umeelewa? Na saa hiyo ndio maana alikuwa analia, Eloi Eloi lama sabaktani, mbona umeniacha? Alimwacha kwa sababu anaenda kubeba dhambi. Mungu ni mtakatifu. Walikubaliana mbinguni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10, ulikuwa unakwenda kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa. Kwa nini? Ili wafanye kuwa makuhani, wakilishe kuwa makuhani nao wamiliki juu ya nchi. Sasa Bwana akaniambia hiyo ni plani ya shetani. Mtu kama hajauawa na Mungu hajamtoa, shetani akatumia mbinu akamuua yule mtu, maanake mazishi hayo hata kama watumishi wapo, lakini msimamizi mkuu ni shetani, maana ndio alifaulu kuua huyo mtu. Kwa hiyo na watu hata kama ni wa kanisani, wanapopika chakula, ulimwengu wa roho uko tayari kuingilia zile chakula kwa roho. Hakuna ulinzi. Kwa nini? Sisi tumeua mteja wetu. Kwa hiyo watumishi wanapoitwa kuandaliwa, ndio plani ya shetani kuwaua watumishi kiroho. Kwa hicho chakula kwa kweli inaweza kuletewa na mama fulani, shemasi fulani, hana shida. Lakini ulimwengu wa roho, anga lile limetawaliwa na yule aliyemuua. Kwa hiyo mnapokula kile chakula kinawamaliza. Bwana kaniambia kama umeitwa kutoka kwenye semina, maneno haya si mazuri na yasema mtakuwa mashahidi hawa. Kama umeitwa na unatembea na Mungu, wacha kula msibani. Sasa mimi sijajaleta fitina, mimi nanena neno la Mungu. Kama Mungu amekuita, unajua Mungu amekuita, akikuruhusu kula, lakini kama Anakushuhudia hapana kwa faida ya huduma yako. Usile chakula msibani. Watumishi wanatakiwa kwenda kuwafariji watu. Na ndio maana saa ingine tunatoaga rambirambi. Kwa nini? Kuna watu wameachwa wasaidiwe. Sasa nao wanaenda kuandaliwa meza, imekuwa ni harusi. Watumishi wengi wameuawa kwenye vyakula. Sio kuuawa kimwili, kimwili unakuja moja moja. Wameuawa vitu vya ndani. Basi ukishauawa kitu cha ndani huna thamani. Utaanza kulijenga kanisa kama unavyoona, si kama Mungu anavyoona. Na nimenena haya, Mungu aliniruhusu ili kanisa liwe mashahidi. Sasa unapowaambia jamani, nyie mbarikiwe, mtu yeyote asimhukumu mchungaji, maana hao wameitwa na Mungu. Kama watu wameandaa chakula ni kitu kizuri, mimi siwezi kuvunja sheria. Waandae, watu watakula sawa. Mchungaji anaweza kukiombea watu wakala. Lakini kama ni shida nyumbani, chakula nyumbani, mtumishi, Mungu anaenda kuwabariki. Na hakikisha mama mchungaji ndio anamwandalia mume wake chakula, ama watu ambao mchungaji anajua hawa wakimsaidia mama mchungaji kuandaa chakula wako salama, maana nyie mnawalea. Usiandaliwe chakula na kila mtu. Saa ingine kabinti bado hakajafunguliwa vizuri, bado kana nguvu ya mizimu, bado kana nguvu fulani ya ukoo. Ndio kako kwa mchungaji kanatandika mpaka kitanda, kanafuafua nguo za mchungaji, utamalizwa. Lakini nachotaka niseme, Mungu aliniambia niwabariki watumishi hawa mbele yenu, ili mtakapoanza kuona wanainuliwa mjue ni Mungu, na asiwepo mtu yeyote atakaye kuja kuwasema. Ukianza kuwanyoshea kidole, Mungu atageuka, atakupiga, ili ijulikane sio kwamba wamekuombea vibaya, ni kwa sababu nimekutangazia uwanjani kwamba mambo yamebadilika juu ya watumishi wa Mungu. Baba Mungu mtakatifu, hawa ni wapakwa mafuta wako. Mahali ulikokutana nao kawaita, ni wewe ndio unayejua. Sisi leo tunawaona tu kwa ujumla wao ni watumishi wako, lakini Bwana, wengi wamekula gharama, wengi Bwana wamelia mbele zako, imewagharimu vitu vingi, walipata hasara vingi sana wakati unawaandaa. Baba, asante kwa sababu wamelisikia neno lako na uliniambia wasimame mbele ya jukwaa niwabariki, ili Mungu wa tukufu unapowabariki nao wajue ya kwamba yanapokuja kutokea wajue wewe ndio uliyotamka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na wainua mikononi mwako Mungu, na wainua mawakili wako chini ya jua mikononi mwako. Neema yako iwafunike na uzao wao na huduma zao, na wabariki kutoka sasa kwenye madhabahu zao, kwenye huduma zao, kwenye maombi yao. Baba, na wabariki kwa jina la Yesu, asiwepo atakayewalaani kutoka sasa. Na wainua juu vile vipawa na nguvu na mamlaka uliowaitia Bwana, wacha yatokezee sasa. Wainue uchumi wao Mungu wa Ibrahimu, wainue maradufu kama alivyoomba mtumishi wako Elisha. Wainue Baba nyakati hizi Bwana kwa ajili ya utukufu wako, maana ni mawakili wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako iwafunike. Kindarama no sanda rikoma sanda. Na wabariki watumishi wako Bwana, na wainua mikononi mwako na wabariki, na wainua mikononi mwako na wabariki. Neema yako ikawe pamoja nao, wadhihirishe Bwana, wadhihirishe kwa utukufu mkubwa, wadhihirishe mbele ya kanisa, wadhihirishe mbele ya madhabahu zao, wadhihirishe mbele ya jamii, wadhihirishe wanapotenda kazi yako. Wape kibali na kile kipawa, wazidishie kwa utukufu wako. Achilia ushuhuda juu ya maisha yao, watembee kwa utukufu wa jina lako. Utukufu na wewe Bwana sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuwainua mikononi mwako. Na tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.